الحمد لله القائل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يعبد سواه ولا يشرع بخلقه سواه، وهو متفرد بالألوهية، فإذا قضى فلا راد لقضائه، وإذا حكم فلا معقب لحكمه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه من ربنا أفضل الصلوات وأتم السلام، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أوصيكم وإياكم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu katika Uislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, katika jumua ya leo tutafungua kurasa katika kurasa kubwa kabisa za hijra, bali ni a'dham ma qal wa a'dham ma nata'allam fi hijra, bali ni ukurasa ambao tutajifunza jambo kubwa kuliko mambo mengine yote tuliyojifunza kwenye hijra. Ukurasa huu unaendana na aya ya Allah tabaraka wa taala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil-'adl. Huu ni ukurasa mkubwa kabisa katika ahadathi za hijra, katika matukio ya hijra tunaona kuwa kuna tukio ambalo ni la kushangaza sana na ni tukio ambalo lina mazingatio makubwa kwetu, na haswa haswa kutokana na wakati zama tulizonazo na kunyongeshwa kwa jambo hilo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ambaye washirikina wa Maka, Makuraish, wamefanya kikao katika Darun Nadwa, kikao ambacho kimehudhuriwa na rais wa waovu katika wanadamu Abul Hikam, Abu Jahl, na rais wa waovu katika majini Ibilisi laanatullahi alayhi. Walikuwemo katika kikao hicho wakiwa wanajadili nini wamfanye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wakatoka na maazimio mazito, ama kumuua au kumfunga au kumuondosha kabisa. Ikawa rai ambayo imekubaliwa na Ibilisi laanatullahi alayhi ni rai ya kumuua. Hawa ambao wanampangia mpango wa kumuua ndiyo ambao yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana amana zao. Kuna watu waliweka pesa zao, kuna watu wana vitu vyao vya thamani kwake yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo walimwamini kabla ya utume na baada ya utume. Akapewa jina As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Na kutokana na sifa hiyo ya ukweli na uaminifu wakamwamini washirikina wa Maka kabla ya utume wake, na imani hiyo haikuondoka baada ya utume wake. Wakawa wanaweka vitu vyao vya thamani kwake, wakawa wanafikisha kwake siri zao nzito, bali wakawa hata wanamwamini katika kuwahukumu pale ambapo kumetokea na sintofahamu. Katika jambo hili la kuhama ambalo zito kabisa, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Ameshaambiwa na Mola wake kuwa hawa wanataka kukuua na wameshakusanyika katika nyumba yake katika usiku ambao walipanga tukio. Bado Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamwacha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anamwambia wewe jukumu lako ni kuwepo hapa, utapopambazuka jukumu lako ni kurejesha amana kwa wenye nazo. Akampatia orodha ya watu na amana zao, katika wakati ambao yeye anausalimisha uhai wake, yeye anaisalimisha dini ya Allah tabaraka wa taala, kama Saidina Abubakar alivyosema kule pangoni, wakati yeye anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawa watu washafika, wako hapa chini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Saidina Abubakar, afi khawfi ya Abubakar, una hofu, unaogopa? Akamwambia, la ya Rasulullah, la akhafu ala nafsi, mimi siogopei nafsi yangu. Wa in mitu ana rajulun wahid, nikifa mimi ni mtu mmoja. Wa in matat ata matat albashariya kullaha, ila ukifa wewe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wamekufa wanadamu wote, wameangamia, hawatopata risala ya Uislamu. Kwa hiyo hapa alikuwa kunusuru uhai ilikuwa ni jambo dogo mno, bali alikuwa anainusuru dini ya Allah tabaraka wa taala. Raghma dhalika, pamoja na hayo hakusahau, hakupitwa na jambo hili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la kurejesha amana kwa wenye nazo. Hili ni jambo kubwa katika masomo ambayo tunatakiwa kuondoka nayo kwenye hijra, ni pamoja na somo la amana, somo la sisi kujipamba na sifa ya uaminifu, amana. Na katika dini yetu tukufu ya Uislamu kuna mambo ambayo yamekusanya maana yote ya dini. Kuna mambo ambayo ukiyataja mambo hayo, yani jambo moja linaiwakilisha dini mzima. Ndio ukamsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema ad-dinu muamala, dini ni muamala. Yani swali utakaposwali, funga utakapofunga, simama usiku utakaposimama, lakini dini yako wewe itahukumiwa na muamala wako na watu na vitu vya watu, muamala wako na awamiri za Allah tabaraka wa taala. Ad-dinu muamala. Na katika majambo mengine ambayo ukitaja moja linachukua dini nzima, ad-dinu nasiha, dini nasaha. Na katika majambo mazito kabisa ambayo ukitaja imebeba dini mzima, ad-dinu al-amana, dini ni amana. Haithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la iman liman la amanata lahu, hakuna imani kwa mtu ambaye hana amana. Na akasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, akthar ma kana yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lana la imana lima la amanata lahu. Wingi kabisa wa maneno ambayo alikuwa akituambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akirudia rudia sana ni hakuna imani kwa mtu ambaye hana amana. Na akasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, tena huyu ndo amemaliza kabisa, anasema ma qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khatiba illa waqad qala lana la imana illa la imana lima la amanata lahu, la imana liman la amanata lahu, hakuna imani kwa mtu ambaye hana amana. Waqala aidan la dina liman la ahda lahu, hakuna dini kwa mtu ambaye hana ahadi. Yani Anas bin Malik, sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema hakusimama popote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iwe kwenye hutuba yake, iwe kwenye majlisi zake, isipokuwa jambo hili alilikuwa analikariri. Jamani ye, nyinyi waumini, nyinyi Waislamu, nyinyi maswahaba, mjue jambo hili, hakuna imani kwa mtu ambaye hana amana, wala hakuna dini kwa mtu ambaye hana ahadi. Hili ni jambo.
Zito, limekusanya maana zote ya imani, maana zote za imani zimebebwa na jambo la amani, bali limekusanya dini mzima. Na kwa nini lisio jambo zito wakati kwenye Qur'ani al-Karim hakuna aya hata moja katika aya 6236, hakuna aya hata moja iliyokuja kwa swigha kama ilivyokuja katika swigha ya jambo hili la amani? Hakuna aya, na bali hakuna aya ambayo ni khitabu ya ummati Muhammad iliyokuja kwa swigha mzito kama hii aya ambayo inatuamrisha jambo hili la amani. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Inna Allaha tawkid, hakika ya Allah. Qur'ani yenyewe kila inachosema ni awamiri za Allah, kila inachokataza ni maamrisho ya Allah, lakini imekuja kwa taakid, inna Allaha, kwa hakika ya Allah, ya'murukum, hajakuwa akisema tu inatosha, lakini hapa anasema anakuamrisheni nyinyi ummati Muhammad. Hakuna aya iliyokuja kwa uzito huu, hata ile ambayo inakaribiana kwa uzito wake linarejea tena jambo la amani. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba ila ahli al-aya. Hii na yenyewe inafanana kidogo kwa uzito wake, lakini iliyokuja kwa uzito kwa namna mzito kabisa ni aya hii, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Ni jambo zito mno, ni jambo kubwa mno katika dini yetu ya Uislamu, jambo ambalo hii aya katika umaalumu wake, hii aya iliteremka katika fathu Makka, katika wakati wa kukombolewa Makka, na iliteremka fi jawfil Kaaba, imeteremka ndani ya Kaaba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati anaswali ameshachukua funguo kwa Uthman bin Talha ambaye ni katika Bani Shaiba, ndio alikuwa na amana ya kuhifadhi Kaaba. Akachukua funguo akaswali. Wakati anatoka Al-Abbas anamwambia tupe sisi funguo tukusanye baina ya kuhifadhi Kaaba na swala zima la kunywesha watu maji haya ya Zamzam. Ndio Jibril akamwambia, akashuka na wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, akaambiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kutuambia sisi, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika yeye Allah anaamrisha kurejesha amana kwa wenye nazo. Funguo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshampa Uthman, akamwita akamnyang'anya, akampa Uthman bin Talha, akamwambia chukua, hii ni amana, hata kunyang'anyeni yoyote ila fajir au munafiki. Mpaka leo hii Bani Shaiba ndio wenye funguo ya Kaaba, hakuna aliyethubutu tangu wakati huo kuchukua funguo ya Kaaba, sio viongozi wa dola ya Saudia, bali funguo ya Kaaba mpaka leo wanayo Bani Shaiba, kizazi hadi kizazi, lakini itahakikishwa kwamba funguo hiyo inabaki kwa Bani Shaiba, sio suala la dola. Katika uzito wa jambo la amani, ndugu zanguni, jambo hili ni zito na jambo hili ni hitajio la wakati wetu tulionao. Jambo la amana halifahamiki, jambo la amana limenyongeshwa. Huenda sababu ni kutodiriki kwamba ni jambo zito, ni jambo kubwa kiasi gani katika dini yetu hii tukufu ya Uislamu, na huenda ikawa hata ile maana yenyewe ya amana haifahamiki. Wengi katika sisi ukizungumza amana wanajua ni kuwa kuna pesa ya mtu ulihifadhi, sasa bwana nimekuja kuchukua ile amana. Lakini ile idraki, ile kuidiriki sura kamili ya amana kwa upana wake inakuwa ni jambo zito. Ndiyo ikawa sababu unaona watu wako katika amana, wamepewa amana, lakini hawaitendei haki amana, wanahini amana. Na jambo la kuhini amana ni jambo zito. Ameulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameulizwa na mwenye kuulizwa, na sharh amesherehesha Abdullah bin Mas'ud, ameulizwa na mwenye kuuliza, ayukfar lishahid kula dhambu, je, huyu shahidi anasamehewa madhambi yote? Shahid, mtu ambaye ameuawa fi sabilillah, ambaye Allah ametukataza.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, huyu aliyeuawa fi sabilillah, kutokana na sharafu yake, kutokana na utukufu wake, tukakatazwa huyu haitwi marehemu, haitwi marehemu huyu. Sisi tutaitana marehemu huku, marehemu fulani, marehemu fulani, hata ukawa rais wa nchi utaitwa marehemu, lakini sio shahidi aliyefia vita, aliyefia katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat, msimwite huyu ni maiti, ni mfu, ni marehemu. Huyu pamoja na utukufu wake, alipoulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, mtu huyu kwa utukufu wake huo anasamehewa madhambi yake yote anapokufa katika njia ya Allah tabaraka wa taala? Mara ya kwanza akaitikia naam. Alafu baadaye Jibril akamjia akamwambia, muulize amesemaje? Akasema madha kult? Akamwambia, mimi nauliza anasamehewa mtu shahidi madhambi yake yote kwa sababu tu ya kufia kwenye njia ya Allah? Akasema naam, illa al-amana. Akasema anasamehewa yote isipokuwa amana. Hii amana hii Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasherehesha, anasema mambo yote mtu anasamehewa akifa kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa amana. Ataletwa yule ambaye amekufa katika njia ya Allah, na tumeambiwa tusimwite mfu. Ataletwa siku ya Kiyama akasimamishwa mbele ya Allah, alafu Allah atamwambia addi amanatak, rejesha amana ulizochukua. Yule atasema aya rabbi kaif waqad dhahabat ad-dunya, vipi nitarejesha amana wakati dunia imeshakwisha? Allah anarudia tena, rejesha amana. Naye hana utetezi zaidi ya kudai dunia imeondoka, anamwambia rejesha amana, hana utetezi. Allah anawaamrisha malaika, mchukueni mpelekeni motoni. Atachukuliwa na malaika 70,000, watamkamata huyu shahidi aliyefia Uislamu, anakamatwa huyu, anapelekwa motoni. Anasema anafurumushwa mpaka kwenye chini kabisa ya shimo la moto. Anapofika kule anaikuta ile amana, aichukua sasa aipeleke ili apate kujikomboa. Kila anapopeleka mkono anazama, kila anapopeleka mguu anatitia. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa mtu ambaye amekufa na amana. Jambo zito kama hili haiwezekani likawa kwetu ni jambo ambalo yani ni la kufikirika. Hili ni jambo zito alijipamba nalo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume wake na baada ya utume wake, na mitume alayhimus salam jamian, kama tunavyoona katika Shuara, mitume Hud, Nuh, Lut, Shuaib, wote wakiwa wanasema inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyie ni mtume na mimi ni mwaminifu, kwa maana wana sifa ya imani. Na yeye Allah tabaraka wa taala akamsifia Jibril alayhi salam, akasema nazala bihi ruhul amin, hii Qur'ani imeteremka na ruhul amin, akamsifia kwa sifa ya amana. Na hiyo ndiyo sifa ambayo wamepewa waumini kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala kwa madhi iliyokuwa mzuri kabisa. Wale waumini ambao walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, yani katika sifa za waumini ambao wanastahili pepo, moja ya sifa walionayo ni amana. Walladhina hum liamanatihim, wale ambao katika amana zao, wa ahdihim raun, sio wanachunga, sio wanahifadhi, raun, kuhifadhi. Kuhifadhi amana, mtu anaweza akaichukua amana akaiweka, alafu hana taimu nayo, bali raun, wanaifunga, wanaichunga, wanaifuatilia. Hii ndio swala la amana. Sasa ndugu zanguni, amana ni kitu gani? Tumeona kuwa wengi katika sisi fahamu yetu ni ndogo sana juu ya amana. Tunaibana, tunaifinya katika masuala fulani fulani, na mambo mengi yakapotea, kumbe ni amana ambazo sisi tunapotea nazo. Amana wamejaribu wanazuoni kueleza katika sura iliyokuwa pana kabisa, wakasema amali zote ambazo mwanadamu muumini anazifanya, matendo yote ambayo muumini anayafanya, hayo matendo.
Litakuwa ni lenye kuulizwa. Kwa matendo yote tunayofanya, matendo duniawi, matendo ukhrawi, matendo ya kidunia, matendo ya kiakhera, yote ni amana. Hakuna tendo hata moja utalitoa kwenye amana. Kuvaa ni amana, kuvua ni amana, kula ni amana, kulala ni amana, kutembea ni amana. Bali amana, maneno yote tunayozungumza ni amana. Yote tunazungumza, hakuna neno litaachwa kwa sababu tu haukuwa kwenye jambo la dini. Iwe unataniana na watani wa jadi, iwe mnataniana kwa vyama, iwe mnataniana katika makabila, maneno yote ni amana. Hajasema Allah tabaraka wa taala, hakuna neno ma yalfidh min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma yalfidh min qawl, hakuna neno lolote ambalo mwanadamu anatamka isipokuwa limetua kwa malaika wawili, ama raqib au atid, au malaika, ama limetua kwa malaika anaandika kheri, au limetua kwa malaika anaandika shari akaandika shari. Likitua likiwa ni jambo la kheri, litatua kwa malaika wa kheri, ataandika, utahesabiwa katika mizani yako ya khairat. Likiwa ni jambo la shari, waliyadhu billah, litatua kwa malaika anayeandika shari, na hilo hata likawa dogo litatua kwake na litaandikwa. Kwa hiyo amana ni jumla ya mambo yote ambayo sisi tunayafanya tangu kuamka kwetu kutoka vitandani na kulala kwetu, yale yote yaliyokuwepo baina yake, kuanzia hilo lenyewe la kuamka, yote tunayoendea katika maisha yetu, hayo yote ni amana, na hayo yote ni jumla ya mambo ambayo Allah atayauliza siku ya Kiyama. Wakasema aidan, amana ni yale mambo yote ambayo yamewekwa chini ya usimamizi wetu. Yote ambayo yamewekwa chini ya usimamizi wetu ni amana. Yote kuanzia nafsi zetu sisi wenyewe, aljawarih, uhai wetu na kiwiliwili chetu, vyote ni amana. Na hakuna amana mzito kama uhai, amana ambayo tunatakiwa kusimama mbele ya Allah kuijibia katika maswali manne magumu tutakayoulizwa. Na kwa ugumu wa maswali hayo Allah kayaweka bayana, hakuficha. Kama ni mwalimu anatoa mtihani, ni open book exam, anakupa vitabu vyote na internet uko nayo, uliza kokote, unaambiwa maswali ni manne tu huu mtihani. Nasema mtihani mwepesi, lakini maswali ni magumu. Na katika swali gumu siku ya Kiyama ni mwanadamu kutoa utetezi wa uhai wake wote ameutumiaje, bila ya kuwepo kipande cha uhai ambacho amekitumia nje ya lengo la kuumbwa kwake. Lengo la kuumbwa kwake, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hana mission, hana mission kabisa katika kumuumba kwa mwanadamu nje ya mission ya kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Hana lengo jingine. Na katika swali siku ya Kiyama ni kurejeshwa sasa kwenye lengo. Je, uhai wako uliutumiaje ili tutetee sekunde zote zilizopita katika maisha yetu, tutetee dakika zote zilizopita katika maisha yetu mpaka tunatolewa roho zetu. Tumetumiaje muda ambao Allah ametupa? Kwa hiyo ikawa uhai ni amana, kila pumzi inayotoka ni amana, vyakula tunavyokula vyote ni amana. Bali alikuwa na njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akachukua maswahaba zake akiwemo Saidina Umar, wakaenda kwa mmoja katika maswahaba, bwana, sisi tumekuja tuna njaa. Alikuja mmoja katika maswahaba akamlalamikia njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamchukua Umar, akamchukua Saidina Abubakar, akamchukua na yule sahaba, akasema twendeni. Wakaenda kwa sahaba mmoja akamshtakia njaa. Yule sahaba akaingia kule akafanya mambo haraka, ikaletwa chakula pale, wakakaa pale. Saidina Umar amenawa mkono, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajanawa mkono, bali analia. Saidina Abubakar alipomwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam analia, na yeye akalia. Saidina Umar anawaambia, sasa jamani, chakula kimekuja hapa, sisi tuna njaa, sasa wenzangu mnalia, tuleni basi. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi hii ni katika neema ambayo Allah atatuuliza siku ya Kiyama.
Kinachomliza yeye ni kwamba kile chakula kile, thumma latusalunna yaumaidhin anin na'im, Allah amesema kwa hakika tutakuulizeni juu ya neema zote mlizotumia duniani. Kile chakula ni katika sehemu ya masuhulia ya kujibu. Ulikula wewe chakula changu, baada ya kula ulifanya nini? Ulinifanyia nini mimi? Ulifanyia nini dini yangu? Sasa kama tunakula kwa ajili ya kufanya harakati zetu zikaishia tu kwenye harakati kwa ajili ya nafsi zetu, hili swali litakuwa gumu siku ya Kiyama. Ndugu zanguni, amana ni jambo zito sana. Wallahi, amana ni jambo zito. Kama jambo hili asamehewi shahidi, vipi mimi na nyinyi ndugu zanguni? Hili jambo ni jambo zito. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu katika imani, tumeona jambo la amana uzito wake, na ipo haja ya kulijua vizuri. Tusipolijua vizuri hatuwezi kulitendea haki yake. Allah amesema, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Al-amanat kwa maana ni nyingi, amana ni nyingi, lakini amana ilikuwa ya juu kabisa, baba wa amana zote ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Dini ya Allah tabaraka wa taala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa hiyo dini ya Allah ni amana kwake yeye Allah tabaraka wa taala, na yeye Allah ametuambia wala takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatakum wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, msikhini amana ya Allah na mtume wake, mkazikhini amana zenu na hali ya kuwa nyinyi mnajua hatma, matokeo kwa mtu ambaye anakhini amana. Nyinyi mnajua vizuri jambo hili. Kwa hiyo msikhini amana ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo amana kubwa kabisa ambayo iko juu ya amana zote ni amana ya Allah tabaraka wa taala na amana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna amana ya Allah isipokuwa ni kutekeleza maamrisho yake na kujikataza na makatazo yake, na kila amri ya Allah ni yenye kuuliza. Ndiyo sahabiul jalil Abdullah bin Mas'ud akaeleza idadi ya amana, akasema udhu ni amana, akasema swala ni amana, akasema kogo la janaba ni amana, kogo la hedhi na nifasi ni amana. Bali mambo yote tunaosimama katika wajibati za dini, hayo ni amana. Hii swala tunaposwali, wako ambao wanaondoka na nusu ya swala malipo yake, wako wanaondoka na robo, theluthi, wako ambao wanaondoka na 1/5, wako ambao wanaondoka na 1/10 ya swala, na wako ambao hawaondoki na chochote, na wako ambao wanaondoka na negative, wanaondoka na deni, bali ile swala yenyewe inamwombea dua, dhayyaka Allahu kama dhayyatani. Swala inamwambia yule aliyeswali, Allah akupoteze, akunyongeshe kama ulivyoninyongesha mimi. Kwa unaposimama kuswali, ujue ile swala ni amana ya Allah. Angalia unaitendea haki yake ile swala, au unaswali tu kwa ajili ya kutimiza wajibu. Na haki ya swala ni kuhifadhi utekelezaji wake, na haki ya swala ni kuondoka na yale mafunzo ambayo yanatakiwa kuyasimamisha baada ya swala. Kwa hiyo ibada zote tunazofanya ni amana. Bali kuna amana ambazo ni nafsi zetu sisi wenyewe, kama nilivyosema, uhai wetu na kila ambacho tunakimiliki katika nafsi zetu. Macho ni amana. Kuna zina ya macho. Kuna mtu anaweza akajiona yeye hazini, kumbe anazini, ameandikiwa zina ya macho. Masikio yanachuma madhambi. Miguu tuangalie tunaendea mambo gani, kwa sababu aljawarihi, kiwiliwili chote ni amana ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tutaulizwa juu ya amana hiyo, na kila maamuzi ambayo tunayafanya katika maisha yetu, hayo maamuzi ni amana, tutaulizwa kwa nini ulifanya maamuzi haya. Kwa hiyo mwanadamu aangalie kila anachofanya na kila anapoamua aangalie, je, hajahini amana ya Allah kwa maamuzi hayo? Bali wake zetu, watoto wetu, majumba yetu ni amana ambazo Allah atatuuliza kwazo siku ya Kiyama.
Tujiulize, tumetimiza amana ya mke wake tuliopewa, watoto tuliopewa, kwa dada zangu na mama zangu, waume waliopewa, tumetimiza amana ya Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu hizo ni katika amana ambazo tutakuja kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Bali Allah amejalia amana baina yetu na watu wengine, na ni amana mzito kabisa. Ibn Mas'ud wakati anatoa sharh ya hizi amana akataja ibadati na nini, akataja mambo mengi, akasema wa ashadduha alwadia, na amana iliyokuwa kubwa kabisa baina ya watu na watu ni wadia. Wadia ni nini? Wadia ni kitu chochote kile ambacho mmoja amempa mwenzake kama dhamana. Bwana, naomba gari yangu hii bwana nitunzie, bwana pesa yangu hii nitunzie, bwana nakuazima hii, bwana hii. Wadia. Hizi wadia ndizo ambazo hata sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na deni, ana amana haki ya mtu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakumswalia, aligoma kumswalia mpaka amana irejeshwe. Alwadia. Na mimi naamini kila mmoja wetu anazo hizo amana. Kwa hiyo hizi ni amana ambazo ziko baina yetu na watu wengine. Lakini amana pia wilayatun nas, kuwasimamia watu mambo. Leo katika jamii zetu tunaona vyeo vinavyopiganiwa katika taasisi, katika serikali, watu wanapigania vyeo, wanaingiana mpaka kwa waganga ili apate cheo kwenye taasisi fulani, ili apate cheo kwenye serikalini. Lakini nakuambieni wallahi wabillahi watallahi, hakuna jambo zito kama imara, kama kusimamia watu, kuanzia baba wa familia anayesimamia familia kwenda kwenye imara ya watu, mtu na mtu. Hayo ni mambo mazito mno. Alikwenda sahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenda kumwambia istamilni ya Rasulullah, na huyu ni sahaba maarufu Abu Dharr, ambaye kwa dawa yake walisilimu watu wote, kabila lote, katika wakati wa mwanzo kabisa wa Uislamu. Lakini pamoja na makama yake hiyo ya Abu Dharr, alipotaka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apewe nafasi ya kusimamia gavana, wali fulani, walini ya Rasulullah, mimi nipeleke niwe gavana sehemu fulani. Akamwambia innaka dhaifu, wewe Abu Dharr ni dhaifu, wa innaha la amana wa innaha yawma alqiyama khizyun wa nadama illa man akhadha bihaqqiha. Akamwambia Abu Dharr, wewe ni dhaifu kwenye hili jambo nalotaka, wewe ni dhaifu, hili jambo nalolilia, hiyo ni amana, na siku ya kiyama ni khizyu wa nadama, ni majuto na ni jambo lenye kuangamiza, isipokuwa kwa yule tu ambaye ameitendea haki yake. Na akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna yeyote yule katika umma wangu aliyepewa kusimamia watu 10 au zaidi ya 10, ila atakuja siku ya kiyama na mikono yake iko shingoni kwake. Hakuna yeyote yule katika umma wangu aliyepewa kusimamia watu 10, kuanzia watu 10 na kuendelea, isipokuwa atakuja siku ya kiyama mikono yake imetiwa kitanzi katika shingo lake. Kitakachomuokoa ni uadilifu katika kule kusimamia, au vinginevyo atafurumushwa katika moto. Kwa hiyo hili ni jambo zito sana. Amana ni jambo zito katika dini yetu, ndugu zanguni. Hatutakiwi kwa namna yoyote ile tukapitwa na jambo hili ama kulipuuzia au kutolipa nafasi yake, kwani ni jambo kubwa sana linaloamua mustakabali wetu. Tunaweza tukajitahidi sana katika ibadati na mambo mengine tukafanya vizuri, lakini tukafanya vibaya katika amana. Amana ya elimu, wenye elimu amana ni elimu, wenye cheo cheo ni amana, wenye watoto watoto ni amana, wenye waume waume ni amana, wenye wake wake ni amana. Bali kila mtu ana amana ya kuulizwa nayo, kwa sababu sisi sote tunamiliki uhai hapo. Uhai ni amana. Angalia uhai wako umewekeza katika jambo gani? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله